Hatuna wananchi wa Kama na wananchi wa Mfenesini.
Hiyo ndo tatizo lilianzia hapo.
Mvua ikinya leo tu tumejaliwa na maji.
Mpaka leo haijaleta malengo.
Nyumba zilizolipwa hazikustahiki kulipwa kwa mujibu wa taratibu za nyumba zilivyo.
Weye mwenyewe Rais, tunataka tuzungumze na wewe kutokana na kadhia hii inayotupata wananchi wa Kama na Mfenesini.
Kama tunavyokumbuka, tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2023, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alifanya mazungumzo ya moja kwa moja na Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi ambaye ndio mimi, kuzungumzia kero hizi ambazo zinawakabili wananchi, lakini pia kutaka kujua kwa nini mradi huu ulichelewa kuanza kufanya kazi.
Kwa sababu wananchi hawa wametoa malalamiko yao muda mrefu, na baada ya hayo mlioyafanya, naelekeza sasa msimamie huyo mkandarasi, asimamiwe aanze hii kazi mara moja.
Ndiyo mheshimiwa. Ndiyo. Sawa mheshimiwa.
Kama hicho kifaa chake kibovu atafute, akodi, afanye chochote, lakini ianze mara moja kwa sababu mvua zinakuja na wananchi wana wasiwasi maji yataingia kwenye nyumba zao tena.
Ndiyo mheshimiwa.
Kwa hiyo tuna wajibu kama serikali kuhakikisha kwamba hilo tatizo haliwakuti, kwa mkandarasi kusimamiwa aanze mara moja.
Ndiyo. Sawa mheshimiwa.
Katika kutekeleza yale maagizo ambayo aliyatoa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wizara ilichukua jitihada za maksudi na za haraka sana kuzungumza na mkandarasi wa ujenzi wa mradi huu kuhakikisha kwamba zile changamoto zote ambazo zilikuwepo, ambapo changamoto kubwa ilikuwa ni uletaji wa kifaa cha kuanza kufanya kazi kupitia mradi huu, lakini changamoto nyingine zilikuwepo miundombinu ya maji na miundombinu ya umeme ambayo ilikuwa bado haijaondoshwa kupisha ujenzi huu uendelee.
Mheshimiwa Katibu Mkuu alifanya jitihada kubwa za kutusaidia pale tulipokwama. Kulikuwa na miundombinu ya maji, miundombinu ya umeme, lakini yeye alifanya juhudi kubwa. Kama mnavyoona eneo hili lote hapa lilikuwa la makazi, lakini kulikuwa na miundombinu ya maji na umeme. Amefanya msukumo mkubwa na sasa hivi kazi inaendelea kutekelezwa kwa kasi kubwa. Katika kuharakisha zoezi hili tumeleta mashine mbili na bado tunaleta mashine zaidi ili kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto ya wakazi wa Mfenesini kwa wakati.
Tunawashukuru wenzetu wa wizara inayohusika na masuala ya umeme na masuala ya maji. Wametupa mashirikiano makubwa, wamekuja hapa, tumefanya kazi kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba tunaondoa miundombinu hii na kupisha ujenzi huu uendelee. Lakini vile vile wizara ilimwagiza mkandarasi kuhakikisha kwamba inaleta vifaa hapa mara moja kwa njia yoyote ile, ikiwa ni kwa kukodi au kuagiza kutoka eneo lolote ambalo watakuwa wanalijua wao, lakini ujenzi wa hapa uanze mara moja na vifaa hivi sio ni kisingizio cha kutokuanza kwa mradi huu. Pia tunamshukuru mjenzi huu, alikuwa msikivu na alichukua jitihada za mara moja, vifaa hivi vikafika, na kwa sasa kama tunavyoona ujenzi unaendelea katika hatua ya uchimbaji. Katika site sasa hivi tuna vifaa viwili, lakini tulishamwagiza aongeze vifaa vya ziada kwa sababu tunakoelekea Machi ni karibu sana na mvua zinaweza kuanza mara moja. Kwa hiyo ongeze vifaa vingine, tutie nguvu hapa na tufanye kazi kwa masaa 24.
Kwa sasa hivi tumeanza eneo hili lililoko hapa ambalo ndio eneo lenye kina kikubwa cha uchimbaji kulinganisha na level ya mwanzo ya kuchukulia maji. Kwa hapa tuna kina kinachofikia mita 9 kwenda chini ili maji yaweze kuflow kutoka kule kwenye makazi ya wananchi kuja kwenye mkondo unaoelekea baharini.
Kwa hivyo tunamshukuru sana mheshimiwa kuwahimiza hawa jamaa wanaohusiana na mawasiliano na uchukuzi kulihimiza hili jambo. Lakini pia tushukuru kitengo cha Sema na Rais, kwa sababu hichi ndio kiliwezesha moja kwa moja tukaisikia sauti ya rais na yeye akatusikia vilio vyetu. Tunampongeza sana kwa kuweka mtandao huo.
Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, umelifanya hili jambo ndani ya wiki moja. Kwa hivyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Kwa hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu rais wetu ili kututekelezea yale yaliyo moyoni mwake na si yanayotukwaza, kutufanyia haki. Kwa kweli tunashukuru sana na tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu kututengenezea Zanzibar yetu mpya.
Na hata hivyo bado pengine kama kutokotokezea changamoto nyingine asituchoke, na taasisi yake hii tunashukuru kwa dhati kubwa sana kwa kuweza kutuunganisha, kuweza kuzungumza naye ana kwa ana.
Sema na Rais hawana bureaucracy, niseme kabisa hawana bureaucracy, hamna urasimu. Ukipeleka lalamiko linafanywa kazi, ila ukiambiwa subiri kidogo, serikali inajipanga, lalamiko lako lifanywe kazi, basi usubiri.
Hata na sisi tulifanya hivyo, tulivyoambiwa subiri, basi tumesubiri, lakini si muda mrefu tatizo letu limeanza kutatuliwa.
Mimi naomba nichukue fursa hii kutoa wito kwa wananchi wa maeneo haya ya Mfenesini kuendelea kuwa na subra, washirikiane na serikali na wizara kwa ujumla. Kila changamoto inayotokezea katika mradi huu, basi tushirikiane kwa pamoja kuweza kuitatua ili mradi uweze kukamilika kwa wakati tuliojipangia. Lakini pia waendelee kuwa wastahamilivu kwenye masuala ya ulipaji wa fidia. Tunalishughulikia na tutalipatia ufumbuzi kwa haraka, wavute subra, inshallah kama tunavyoambiwa yajao ni neema tupu, na inshallah neema itapatikana.